Maisha ya wachamungu au watauwa wake yameonekana yakiwa ni maisha ya kuhudhuria vizuri kanisani, lakini sio kuhudhuria mahospitalini. Yameonekana ni ya kuhudhuria vizuri kanisani, lakini sio ya kuhudhuria misibani. Yameonekana ni maisha ambayo ni mazuri kuhudhuria makanisani, lakini sio kuhudhuria nyumba ambazo zina huzuni. Kauli ya tatu ya Yesu msalabani katika kitabu cha Yohana 19 fungu la 26 mpaka 27, Yesu anasema, mwanamke mpendwa, huyu ni mwanao. Alafu akamgeukia mwanafunzi wake mpendwa naye akamwambia, huyu ni mama yako. Kauli hii inaonyesha kuwajali watu wengine. Mungu anatufundisha ya kwamba huwezi ukampenda yeye pasipo kumpenda mtu ambaye unakaa naye. Hali ya maumivu makali ambayo Yesu yuko nayo pale msalabani, hakuhitaji kuambiwa kupewa pole, hakuhitaji kuambiwa mwanangu pole, hakuhitaji kuambiwa rafiki yangu pole. Japokuwa Yesu yuko katika maumivu makali, yeye bado anaonyesha kuwajali na kuwathamini wengine, kwa maana wale watu wote ambao ni wana ujasiri au na nguvu ni wale ambao wanaweza kusaidia watu wengine ili hali wako na shida zao binafsi. Yesu katika hii kauli anatufundisha namna ya kuwathamini wengine ili hali tuna shida zetu, na anaonyesha thamani yake kwa wazazi, kwa ndugu na jamaa wale wa karibu na yeye. Mama yake mpendwa anaonyesha thamani kubwa ya msaada wake kwa ajili ya mama yake wa dunia, Mariamu. Nikutie moyo mpendwa, ya kwamba unaweza ukasaidia watu wengine ili hali uko kwenye maumivu makali, lakini unaweza pia ukasaidia familia yako ili hali una maumivu makali. Kuna watu wengi wameshindwa kusaidia wazazi wao kwa sababu tu watoto wao wana shida nyingi na wameacha kuwakumbuka wazazi wao. Lakini Yesu ili hali yuko na maumivu makali, bado anamkumbuka mama yake na anamsaidia mama yake. Ili hali yuko na maumivu makali, bado anamuona mwanafunzi ni wa thamani. Tunaweza tukafanya jitihada nyingi za kuwasaidia watu ili hali tuna matatizo yetu. Nikutie moyo tena siku ya leo kwamba kama Yesu ili hali na maumivu makali alipata ujasiri wa kumjali mama yake, je, vipi leo yuko katika furaha, katika kiti cha enzi? Hapo anaweza kutusaidia mambo mengi zaidi, maana hayuko katika maumivu. Mungu akubariki sana.